Ya wasanii ambao mashabiki walikuwa wanatamani waungane tena wafanye kazi tena pamoja, basi utaacha kutaja kundi la PSquare. PSquare waliweza kutengana miaka kadhaa iliyopita na chanzo kilisemekana kwamba ni mambo ya kifamilia. Lakini hii leo nyota wa muziki nchini Nigeria ambaye anaunda kundi la PSquare, Peter Okoye, ameweka wazi kuwa kundi hilo lina uwezo wa kufanya matamasha bila kutoa kazi mpya na akafanya vizuri. Hayo yanajiri baada ya wakali hao kuwataka mashabiki wao waliopo nchini Uingereza kuchagua ni mahali gani wakafanya show yao kubwa kati ya uwanja wa 02 Arena au uwanja wa taifa wa Uingereza wa Wembley. Maoni ya mashabiki wengi amechagua 02 Arena na unaingiza takribani watu 20,000. Chaguo hilo ni kutokana na mfululizo wa wasanii nchini Nigeria kufanya show zao katika uwanja huo wakiwemo Wizkid, Davido, Burna Boy na wengine, ambapo mashabiki wametaka wakongwe hao nao wakaonyesha uwezo wao katika uwanja huu. Hatuhitaji kujaza 02 Arena, tunaenda kufunga kabisa. Iwe tumeachia kazi mpya ama hatuna kazi mpya. Mkongwe ni mkongwe, amesema Peter Okoye akiwajibu mashabiki ambao wana wasiwasi kama kundi hilo linaweza kujaza ukumbi huo. Huyo ni Peter Okoye, mmoja kati ya wasanii wa PSquare, na PSquare ni kundi ambalo linaundwa na wakaka wawili hawa mapacha, Peter Okoye na Paul Okoye, na waliweza kutengana kutokana na mambo ya ambayo yanaonekana ni sintofahamu, na hapa tunaweza kuona kila mmoja aliweza kupata mashabiki wake yeye binafsi na kuweza kushirikishwa na wasanii mbalimbali hapa Afrika. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @InkMedia, TikTok @InkMedia, YouTube channel @InkMediaOnlineTV, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili kwanza kupata updates zetu mbalimbali.